Babu hudhuru nisai almasjid. Mlango huu unaonesha kujuzu na kufaa wanawake kuhudhuria sala za jamaa msikitini. Kuna baadhi ya mapote ambayo yanajinasibisha na dini ya Uislamu. Mapote haya yanaitakidi kwamba wanawake kusali msikitini ni haramun, bali wanawake ni najis. Wakishakuja msikitini, jambo hilo litakuwa limeingiza dosari. Nalo ni pote la Qadiria la wafuasi wa Muhammad Nasoro Az-Zanjibari. Sasa tuone kwamba msimamo huu ambao wa Muhammad Nasoro na pote lake la kuwakataza wanawake kusali jamaa msikitini ni msimamo ambao unaendana na dini ya Uislamu, ni msimamo ambao ameufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni msimamo wa akili kichwa. Mlango huu una hadithi mbili. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziende kwake yeye na baba yake, sahibu sunna. An nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sta'dhanat ahadukum imra'atuhu ila almasjidi fala yamna'uha. Idha sta'dhanat ahadukum imra'atuhu, mmoja wenu anapoombwa idhni na mke wake, mmoja wenu anapoombwa idhni na mke wake, ila almasjidi, ya kwenda msikitini kwa ajili ya sala ya jamaa, fala yamna'aha, mume asimzuilie mke wake huyu, simwambie hamna kwenda bwana, Muhammad Nasr ameharamisha. Qala, amesema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, faqala Bilal ibn Abdillah, baada ya Abdullah ibn Umar kuyasema maneno haya kwamba mmoja wenu anapoombwa idhni na mkewe ya kwenda msikitini kwa ajili ya sala ya jamaa asimzuilie, akasema mtu mmoja anaitwa Bilal ibn Abdullah, na huyu Bilal ibn Abdullah ni mtoto wa Abdullah ibn Umar, mwanaye mzazi, naye ana maalumat, ana ilmu. Wakati baba yake anayasema haya, alisikia anatoa muhadhara huu, anasikia nini ambacho alifanya huyu kijana? Akasema, wallahi lanamna'uhunna, wallahi tutawazuilia wanawake wasiende msikitini, wallahi tutawazuia wanawake wasiende msikitini. Sahaba ananukuu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke akimtaka idhini mume ya kwenda msikitini, mume asimzuilie. Mtoto wa sahaba anasema wallahi Lanamna'uhunna, tutawazuia wanawake wasiende msikitini. Huko ni kusapoti sunna ya Mtume au kuipinga? Kuipinga. Qala, amesema msimulizi, fa aqbala alayhi Abdullah, akamuelekea Abdullah ibn Umar, akamtizama yule mwanaye uso kwa uso. Baada ya kumtizama, fasabbahu sabban sayyi'an, akamtukana matusi mabaya. Na tumesema sabban ni kumsema vibaya na kumradi, kamradi radi mbaya sana. Huna maana wewe, nilijua kwamba unaelewa, kumbe hujielewi. Nilijua mwana sunna, kumbe unapinga sunna, na mfano wa haya. Fasabbahu sabban sayyi'an, kamtukana matusi mabaya. Nani mtukanaye? Baba anamtukana mwanaye. Kwa nini anamtukana? Anaonesha wazi wazi kwamba anapinga sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kamrad. Msimulizi anasema ma sami'tuhu, sijawahi kumsikia Abdullah ibn Umar sabbahu mithlahu qattun, amewahi kumtukana mwanaye mfano wa siku hii kamwe. Kwa mara ya kwanza namsikia anafanya haya, kwa maana si kawaida yake. Waqala, na akasema Abdullah ibn Umar, akhbiruka, mimi nakupa habari wewe na kueleza wewe, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume kasema hivi. Wataqul, na wewe unasema mbele za watu, wallahi lanamna'uhun, wallahi tutawazuilia. Vipi? Ndio maswali hapa, likoje jambo hili? Nakwambia kasema Mtume, alafu wewe unasema wallahi tutawazuilia, likoje hili? Kharajahu al-Bukhari fi al-adhani, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari katika mlango wa adhana. Kichwa cha habari alichokiweka Imamu Bukhari katika kitabu chake, babu khuruju nisa ila almasajidi billaili walghalasi. Mlango huu unaonesha kwamba inajuzu wanawake kwenda msikitini kwa ajili ya jamaa usiku na wakati wa kiza, inil fajr. Katika mujallidi wa pili ukurasa wa 404. Lakini pia Imam Bukhari ameiandika hadithi hii kwenye mlango mwingine. Ukirejea katika Fathul Bari ameweka mlango babu istidhanu almar'atu zawjuha bil khuruji ila almasjid. Mlango huu unaelezea mwanamke amuombe idhni mume wake ya kwenda msikitini. Kadhalika ameweka hadithi hii fil jumaa, katika mlango wa Ijumaa, babu biduni tarjama, akasema huu ni mlango hakusema tarjama. Wa fi nikahi, pia ameweka hadithi hii kwenye mlango wa ndoa, babu istidhanu almar'atu zawjuha fil khuruji ila almasjid wa ghairihi. Mlango huu unaonesha kwamba mwanamke amwombe idhni mume wake ya kutoka nyumbani kwenda msikitini na kwenda safari nyingine, sio najipangia safari tu Mwanamke atoki nyumbani ila kwa idhini ya nani? Na mume wake. Sitoke tu nyumbani. Kadhalika hadithi hii ameipokea Imam Muslim katika as-Salah. Imam Muslim pia amefanya tarjama kwa kusema babu khuruju nisa ila almasajidi idha lam yatarattab alayhi fitna. Huu mlango unaonyesha kwamba wanawake wanaruhusiwa kwenda msikitini kwa ajili ya jamaa ikiwa kwenda kwao hakutopatikana fitna. Mjeledi wa 4 kurasa wa 161 katika sharhu ya Nawawi. Vile vile ameipokea Abu Dauda fi sala, kwenye mlango wa sala. Yani inaonyesha kwamba hili jambo linajulikana kwa salaf. Tushangaa sasa Muhammad Nasoro yeye ajui na pote lake la Makadiria, ni jambo ambalo maarufu. Imamu Abu Dauda kwenye sunani yake ameweka mlango babu ma jaa fi khuruji nisai ila almasjid. Mlango huu unaelezea kile ambacho kimekuja katika kutoka wanawake kwenda msikitini. Juzuu ya kwanza saifa ya 152. Kadhalika Imamu Tirmidhi fi salah, Imamu Tirmidhi hadithi hii pia ameipokea katika sala, babu ma jaa fi karahiyati albazaqi fi almasjid. Mlango huu unaonyesha ni karaha kutemea mate msikitini. Wa Ibn Majah fi almuqaddima, na Ibn Majah ameipokea hadithi hii katika muqaddima. Wal Baihaqi, na Imamu al-Baihaqi. Hawa ni wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, wanathibitisha jambo hili la mwanamke kutoka nyumbani kwenda msikitini kwa ajili ya jamaa ikiwa pameamanika na fitna, jambo ambalo lafanyika linafaa. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, wa fi lafdhin limuslimin, katika lafzi ya Imamu Muslim, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwazuilie wanawake katika misikiti ya Allah. Maneno yako wazi, la tamna'u, nyinyi wanaume msiwazuilie, msiwakatalie ima Allahi, wanawake wakiomba idhni, masajid Allahi, katika misikiti ya Allah. Hizi ni hadithi ambazo zinaonyesha kufaa wanawake kwenda msikitini, na hii ndio dini iliyo sawasawa, bali ndiyo msimamo uliokuwa sawa uliothibiti katika kitabu na sunna, unaopingana na msimamo wa wale wote ambao kwamba wanaona kwamba wanawake kwenda msikitini kwa ajili ya jamaa ni haram. Kwa kuwa tumo ndani ya hadithi, ni vyema tukapata maana al-ijmali, maana ya ujumla inayopatikana na hadithi hii. Imamu Al-Bassam ndani ya kitabu chake cha Taysirul Allam amesema, ruwiya an Ibn Umar, imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mubayyinan, akiwa anabainisha hukmu khurujul mar'a, hukmu ya kutoka mwanamke ila almasjidi, kwenda msikitini, lisalati, kwa ajili ya sala. Idha staadhanat ahadukum, pindi mwanamke atakapokuwa amemuomba idhni mmoja wenu. Idha staadhanat ahadukum imra'atuhu, pindi mwanamke atakapomuomba idhni mmoja wenu, ila almasjidi, ya kwenda msikitini, fala yamna'aha, mume asimzuilie. Kwa nini? Lialla yahrimaha fadilatu aljamaa fi almasjid, ili mume huyu asimzuilie yule mke wake kuipata fadhila ya jamaa, simzuilie. Wa kana ahadun, na alikuwa mmoja abna Abdullah ibn Umar ya watoto wa Abdullah ibn Umar, mjukuu wa Abdullah wa Umar ibn al-Khattab. Hadiran hina hadatha bihadha alhadith, alikuwepo kwenye muhadhara huu wakati baba yake anatoa muhadhara kwa matabi. Wa kana qad raa zamanu qad taghayyara, huyu kijana aliona kwamba zama zimebadilika, zama za masahaba na zama za matabi, zama hizi za matabi zimebadilika hali an zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, ukilinganisha na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Bitawassu'i nisai fi zinati, wanawake walikuwa wanajipamba ovyo, wameacha stara za kisheria, wanavaa mavazi ya fitna, mtu anajipamba, mtu anajiweka manukato, mtu avae jilbabi ya kisheria. Sasa alivyokuwa anasikia muhadhara wakaona, oho, hawa wanawake kwa sampuli hii na design hii na miguu yao hii ambayo ya kifitna, waende msikitini, bora tuwazuilia waende hawa, sababishe fitna. Alisema kwa sababu kwamba wanawake walibadilika nini? Fahamalathu alghira, huyo kijana ikampelekea kupata wivu ala sauni nisa, juu ya kuwahifadhi hawa wanawake, bora wabaki nyumbani. Ala an qala, mpaka akasema, min ghairi qasdi al-i'tirad ala ash-shar'i ala al-mushri', bila kukusudia kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah tabarak wa taala, wallahi lanamna'uhunna. Lengo lake si kupinga hii sunna, lakini lengo lake na makusudio, hii hali hairuhusu. Fafahima abuhu min kalamihi, baba mzazi kafahamu ya maneno ya mwanaye, annahu ya'tarif, kwamba huyu anapinga. Huyu kijana lengo lake si kupinga, tunaelewana? Lakini baba alijua kwamba huyu anafanyaje, anapinga. Biradihi hadha, anaradi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuipinga wazi wazi, ala sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujua kwamba huyu mwanangu anaipinga sunna, fahamalahu alghadabu lillahi wa rasuli, hili likampelekea yeye kukasirika kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala an sabbahu sabban shadidan, jambo hili likampelekea kumtukana matusi makubwa mwanaye. Waqala, na akamwambia, akhbiruka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nakuambia kutoka kwa Mtume. Wataqulu wallahi lanamna'uhun, wanasema wallahi tawazuilia. Ni mtu gani wewe? Hii ndiyo ilikuwa sababu ya na ufahamu wa hadithi ulivyo. Sasa ma yukhadhu min alhadith, faida ambayo inapatikana kutokana na hadithi hizi mbili. Moja, istihbabu alidhnu lilmar'ati bisalati fil masjid idha talabat dhalik, ni sunna mwanaume ampe idhni mke wake pindi mke anapotaka idhni ya kwenda msikitini kwa ajili ya sala. Sharti ni hizo hizo ambazo tulizitaja mwanzo, akiwa amevaa jilbabi ya kisharia, ikiwa ameepukana na fitna, pahali hapo pana amani, basi ni sunna mwanaume kumruhusu mkewe aende akasali sala ya jamaa. Mbili, anna jawaza al-idhni laha, hakika kujuzu katika jambo la kumpa idhni mke wake, maa adami zinati wal amni min alfitna, lazima hapo paamanike huyu mwanamke asiwe amevaa mapambo. Na hii sio msikitini, mke wako anakuaga, naenda kuwaona wazazi, naenda wapi, naenda kuona kwenye kikao, kwenye nini, na kuruhusu ikiwa hujavaa hii, hujavaa hii, hujavaa hii, sio naenda huko hivi na hii, unakwenda. Naeleweka? Kwa sababu ni fitna njiani. Kwa hiyo pakiamanika fitna, na mwanamke akiwa hajajipamba mapambo ya fitna, kama sahhat bidhalika alahadith, kama hadithi zilivyokuja zimethibiti juu ya hili, ndio hapo itajuzu. Lakini akijipamba akaweka mashedo, akaweka manini, akaweka manini, Wewe si sunna kumpa idhni huyu, ni mamoja msikitini au kwao au kaa nyumbani, na hii ndio sunna. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake mtulizane nyumbani, hakuna kutangatanga ovyo kama wanavyotangatanga ovyo wanawake wa makafiri, hawana mipaka wao. Aenda gengee, chukua mtandio mmoja na anaweka nini, anaweka mtandio wake, anasema la haula au wallahi, yani kijimtandio kila kifuniki nywele zote wala kichochote anakitupia huko, wallahi. Safari kavaa kijimodo chake kimebana, nguo kaishepu kijibaibui chake, anaenda kununua nyanya. Bora ukanunue wewe shekhe, peleka nyumbani eh? Naam. Tatu asema wayadhharu anna jawaza al-idhni limujarradi sala, lakini uwazi wa hadithi unaonyesha kwamba kujuzu kumpa idhni ni kwa mujarradi wa sala yoyote, wala haikuqayidiwa sala aina fulani. Amma lisamai almawaid, ama mwanamke akiomba idhni kwa ajili ya kwenda kusikiliza mauidha wa khutabil a'yadi, na khutba za Idi katika idaini ile Idi al-Fitr na Idi al-Adha, fayajibu huduruhunna, hapo ni wajibu wanawake kuhudhuria, ni wajibu na upasi kumzuilia, kama yati, kama ubainifu unapokuja fi hadithi Ummu Athiya, katika hadithi ya Ummu Athiya. Hadithi yenyewe tunakuashiria ambayo iko mbele tutaisoma. Asema umirna, tumeamrishwa sisi, yani wanawake wa masahaba, an nukhrija fil idain, an nakhruja fil idain, an nukhrija fil idain alawatik, tuwatoe katika idi mbili wanawake wasichana, wadhawati alkhudur, na wale ambao wanakaa kaa ndani tu, waliwali wale tuwatoe wakivaa stara, na kama hawana hijabu waazimwe hijabu waende wakasali. Kadhalika alhuyya, wale wenye hedhi zao wakienda kule watajitenga na sehemu ya sala, wenzao wanasali wanasubiri, baadaye sala ikiisha watasikiliza khutba. Nne anasema shiddatul inkar ala man i'tarada ala sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, natakiwa akemewe vibaya sana yule ambaye anaonesha ishara ya kupinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kumchekea huyo, hakujali kwamba ni mwanaye au ni nani, mbele ya watu au nje ya watu, sema vibaya kweli kweli, tetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio mtu anakuja anaidharau sunna, anaikejeli sunna, alafu unacheka. Kinachokuchekesha kitu gani? Leo hii mtu ameonekana labda anafanya jambo la sunna, kaitwa jina baya, waona furahi. Hawa watu si watu wa kunyamaziwa hawa. Tano na mwisho, annahu yanbaghi liman arada an yuwajjiha kalamu ash-shari' ila ma'na yuraduhu an yakuna dhalika biadamin wa ihtiramin wa husni tawjih. Mtu yeyote ambaye anataka kulieleza jambo basi azungumze kwa adabu na heshima na njia ya ufikishaji. Kama yule kijana akisema wallahi tawazuilia, angetumia njia ya heshima kwamba baba, leo mazingira yamefanyeje, yamebadilika, unaonaje lau kama wasiende hawa kwa sababu hii na hii na hii na hii. Nafikiri ukitumia njia ya busara mambo yatakuwa vizuri, lakini kutumia njia ambayo ya jazba utakuta jazba kuliko hiyo. Wallahu a'lam bis-sawab.